Unajua Alikamwe leo amefunga ndoa na mke wake rasmi baada ya juzi kati kuwa send off. Basi leo ndo ile siku ambayo wamefunga ndoa, na katika ndoa yake amehudhuria watu wengi sana akiwemo Engineer Hersi, wachekeshaji mbalimbali, lakini pia na watu wengine ambao ni washikaji zake Alikamwe, akiwemo wale watu ambao anafanya nao kazi. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo kidogo kwenye mtandao ni kwamba kuna mmoja kati ya mfanyakazi mwenzie ambaye anaitwa Alwatan Abdulaziz, huyu ni yupo kwenye kitengo cha content creation pale Yanga. Watu wengi wamekuwa ni kama jamaa na uchungu sana, kwa sababu hata kwenye send off juzi alilia sana, na aliulizwa kwa nini alilia, basi alisema ni ukaribu ambao yupo na Alikamwe, lakini pia ni mshikaji wake sana Alikamwe, ni kama vile alishindwa kujizuia na vitu kama hivyo. Sasa kuna video nyingi ambazo nimeziona akiwa harusini, mfano kwenye video ambayo akiwa kwenye send off ya huyu bidada juzi kati, lakini pia kwenye harusi ambayo imefanyika leo, jamani, kama vile anatupa sana vijembe kwa ma ex. Hebu sikiliza hii video ambayo Alwatan Abdulaziz akiwa anawaambia watu, sasa sijajua anawaambia ma ex au ni vipi. Sikiliza hiyo hapo.
Idha hasad, Mwenyezi Mungu aepushe na hasad ya jijicho chongo kule. Ndoa ni nyoka hii. Hatutaki black magic, no. No, kule. Hawa hapa maharusi. Kaka ameoa, ameoa nzuri kweli kweli. Hawa hapa. Watazame, watazame, watazame walipopendeza. Mtazame shemeji yetu Yasmini, mtazame Alikamwe. Shemeji karibu nyumbani, shemeji karibu.
Ukiangalia vizuri hizi video ambazo nimekuonyesha hapo, ni kama vile mshikaji Alwatan Abdulaziz anatuma sana vijembe kwa watu ambao hawajahudhuria kwenye hii sherehe, au kwa watu ambao wamegombana na Alikamwe, huenda ikawa ni ma ex au ni washikaji. Pia anasema kwamba yani vitu vingi ambavyo amevizungumzia ni kama anatoa maneno ya kejeli hivi kuhusiana na issue nzima ya Alikamwe kuoa, ni kama vile amewakomoa wengi sana. Unadhani Alwatan Abdulaziz anazungumzia nini hasa kuhusiana na hii harusi ya Alikamwe? Kwa sababu maneno mengi ambayo wewe mwenyewe umeyasikia hapa akiwa anaongea kuhusiana na harusi ya Alikamwe ni kama vile waliipania sana, au ni kama vile kuna mtu ambaye alimuumiza sana Alikamwe na mwisho wa siku Alikamwe bana ameoa. Nini maoni yako juu ya hii video ambayo nimekuonyesha hapa? Kwa nini unadhani Alwatan Abdulaziz anatoa sana haya maneno ambayo umeyasikia kwenye video hii? Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea? Drop comment yako hapo chini. Lakini pia nikusihi usisahau kubonyeza alama subscribe ili usiendelee kupitwa na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Mimi naitwa Tony, lakini pia nipende kuwashukuru sana mashabiki zangu ambao wanaendelea kutufuatilia kila siku, sababu nahakikisha kwamba numbers zinasoma sana. Mfano kuna video yangu moja imefikisha watazamaji 24,000. Thank you so much guys, lakini pia tuendelee kusubscribe kwa sababu tuna followers kama 4,000 hivi na 300. Sasa nataka tufike 5,000 pale, mpenzi mtazamaji. So tuendelee kusapotiana kwa sababu maisha ndo haya haya. Utamsupport nani ambaye kama usipotusupport sisi vijana? Mimi sana zaidi nikutakia siku njema. Bye bye.